Na tunaendelea nayo hiyo history alipo mama, basi na sisi tupo katika kuhakikisha tunalinda, tunajenga na tunasonga mbele kwa kushikamana na serikali. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya kazi nyingi, lakini kazi hizi wengi wanaweza kuamini kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya burudani tu. Tukakaa tukaangalia, yapo mahitaji kama Mama Ongea na Mwanao, tunahitaji kushirikiana na Watanzania wenzetu, wadau wenzetu. Na mambo hayo si mangine, ni kwenda sasa kushirikiana na Watanzania huko mikoani na vijijini kuhakikisha tunamvisha mtoto kiatu. Sisi tuliozaliwa vijijini tunajua unaamka saa 11, unaosha vyombo, ukitoka hapo kama unapiga deki, ukitoka hapo unaanza mtaa kwa mtaa mpaka kufika shule, lakini ukiwa peku unakutana na changamoto mara mwiba, unakutana na changamoto nyingi sana. Ukifika darasani umechoka, umechoka, unakuwa unakosa hata ile akili sasa ya kumsikiliza mwalimu. Tukakaa na wadau tukasema inawezekana tusiwafikie watoto wote. Watanzania wako milioni 57. Inawezekana tusiwafikie watoto wote, lakini tuanze hata kwa hawa wachache. Ukienda kusini huko kuna hatari, vijijini huko unamuona mtoto kabisa, unasema kabisa huyu, alafu tunao watu wanakunywa na kusaza. Lakini lazima turudi wenzetu wanaishi vipi. Mimi naamini kwenye kutoa Mungu anasimama sana. Mungu anasimama sana. Leo hii taifa la Tanzania tunahitaji kuzalisha au tupate bilionea wa dunia. Kwani bilionea kila siku anatoka China, Marekani, China, Marekani. Why Tanzania tumpate bilionea wa dunia? Twendeni tukamvishe mtoto kiatu. Tutakuja kupata siku moja Afrika itatoa bilionea wa dunia nzima. Lakini vile vile tukaangalia watoto hawa ni kweli tukiwapa viatu tu itawatosheleza? Kuna mahitaji mengi wanahitaji. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Hassan Suluhu imeweza kumpa mtoto elimu bure. Mama amejitahidi kutoa elimu bure. Na sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunajitahidi sasa kutoa viatu bure. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli mama huyu anapambana. Anapita nyakati zingine unasema rais wangu hii anatoboa. Miradi inakwenda tena kwa kasi. Sasa hivi ukitembea njiani hivi watu wanacheka, unaweza kusema kuna nini, watu wana furaha ipo. Inatokana na mama yetu kwa kazi anayoifanya kubwa. Kwa hiyo jukumu la kumsaidia mama huyu sio lazima uwe waziri, sio lazima uwe mbunge. Hata hizi taasisi zina jukumu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taasisi hizi tunaomba fedha kwenye makampuni. Tunapoomba hizi fedha kwenye makampuni, na makampuni yanataka yaone kweli tunafanya kile ambacho tumekiomba. Sio unaomba fedha alafu baada ya hapo wanakukuta una vogu mpya. Alafu baada ya hapo ulichosema unaenda kumvesha mtoto kiatu hawakuoni, unadisapia. Sisi Mama Ongea na Mwanao tumedhamiria, na mnatambua hatuna shughuli mbovu. Sisi Mama Ongea na Mwanao tumedhamiria tutaanza Zanzibar, Kizimkazi pale, tutapeleka viatu Zanzibar. Tukitoka pale tunataka tumkabidhi Mheshimiwa Mwinyi viatu. Tukitoka Zanzibar tutaanza safari ya Lindi, Mtwara, Iringa, Songea na Mbeya. Na kote huko hatutakuwa mjini. Tunataka tuingie tuione hali yenyewe ya uhalisia ya maisha ya Watanzania na watu wa vijijini. Tunaamini tukimtanguliza Mungu mbele, jambo hili tutafanikiwa. Nipende kuishukuru sana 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 wale watu wote waliotukimbilia, hasa kipindi hiki ambacho tunahangaika kutafuta viatu. Wako watu wana viatu mpaka vinaoza nyumbani, wanatupa, hata kumpa mfanyakazi wa ndani wanashindwa, wanavitupa tu. Wapo kuna nguo zinaoza watu wanatupa, lakini ukiangalia site kuna watu wana shida hivyo vitu, kuna watu wanahitaji hivyo vitu. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunasema hata ukiwa unatoka nyumbani unaenda katika hizi safari, kama una nguo haikutoshi, beba twende nayo tukawape wenzetu. Kama una viatu vipendi, beba twende navyo, tofauti na vile tukawape wenzetu. Kuna wenzetu wanahitaji mahitaji. Kama kweli tunataka kujenga Tanzania ya kujikomboa kwenye umaskini, lazima tujue jukumu la mwenzako, sio jukumu la mwenzako la kufedheheka, usilifurahie. Maana mimi naamini shida ina tabia moja mbaya sana. Mwenzako akija kukuambia shida yake, wewe ukawa unamcheka, shida inakuwepo pale. Inasema unamcheka yeye, next week nakuja kwako. Shida ndio iko hivyo. Nimalizie kwa kusema niwaombe sasa mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali, wizara mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali na Watanzania kwa ujumla, wasio na kipato na waliokuwa na kipato, makampuni ya simu, asasi mbalimbali zituunge mkono kwenye jambo hili la Samia Nivishe Kiatu. Tunawaomba sana, tumejipanga kufika kote mpaka Kigoma, kote nchi tutafika kama tukiwezeshwa, tunaweza tukafika malengo. Nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliangalia hili, kwa kuhakiki na yeye kwamba anapenda mveshe Mtanzania wake, mtoto wake kiatu kwa maslahi ya taifa lake. Kwa hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze Makamu wa Rais Isidori Mpango, nimpongeze na Waziri Mkuu Kassim Kassim Majaliwa, niwapongeze wadau na niwapongeze wasanii ambao mtaenda kufanya kazi hii. Hii ni kazi ya kujitolea. Hii ni kazi ya kujitolea. Ukimuona msanii anajitolea kwenye kazi ya jamii, ndio maana ya superstar. Superstar sio kutrendi tu kwenye mitandao, kufanya vitu vya hovyo. Superstar sio kuonyesha umeshika hela hivi, na kati kuna watu wana shida hata uwasaidii. Huna msaada wote katika taifa hili, huna mchango wote katika taifa hili. Umebahatika kupata jina katika taifa hili, basi lipa kwa mashabiki wako japo kile kidogo unachokipata. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunalipa fadhila japo hiki kidogo tunachokiomba, tunaenda kukipeleka vijijini kuhakikisha mtoto anavaa kiatu. Ni dhahiri tumedhamiria. Na tukwambie tu mheshimiwa hapa, dadangu, hamjapotea kusimama na sisi. Na niwaambie wadau wengine ambao tumewapelekea proposal zetu, hamtajutia kusimama na sisi.
Na tutapiga yowe mpaka kwa Mheshimiwa Rais huko, naye atuchangie kidogo viatu vya kutosha, na ninaamini atachangia viatu vya kutosha. Kwa kumalizia, leo ni siku ambayo tunaenda kuandika history ya Samia Nivishe Kiatu. Niseme tushikamane. Kazi na wajibu wa serikali ni sisi wote tuna wajibu huo. Juzi juzi hapa nilikuwa naambiwa jana, nilikuwa napata taarifa jana kwa Kamanda Muliro, ananiambia Steve, mnachokifanya kikubwa mno. Jeshi la polisi linawasupport kupitia IGP wetu Wambura. Akasema mtumie tena na hizo Instagram zenu kwenye mitandao huko. Tumieni mitandao hiyo hata kukemea hii wanaita nini hawa? Panyarodi. Kemeeni Steve, mna nguvu. Mama ongea na mwanao, kemeeni. Waambie na wasanii wengine. Yakitokea matukio unaona kabisa maskini ya Mungu, mama na mwanao wamekaa, kijana mdogo anakuja anapata wapi hiyo roho ya kumkata sikio? Anamchoma kisu mtu hana hata kosa naye. Tanzania ipi hiyo? Tanzania tulioizoea ni Tanzania ambayo kila mmoja anatembea kwa kujidai. Ana fursa ya kutembea masaa 24 kwa kujidai. Nikamwambia, mwambie IGP Wambura, kwanza tumpe hongera, kaingia kwa muda mchache, kafanya kazi kubwa, tumeona wameanza kukimbia. Lakini pia nikamwambia Muliro, kazi ya polisi na wasanii sisi tuko tayari kushirikiana nao, mama ongea na mwanao. Nikamwambia atoe shaka. Na jana akafurahi sana, akaniambia kama mmelikubali hili basi tutafanya siku moja kikao cha pamoja jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kati ya mama ongea na mwanao na jeshi la polisi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mama ongea na mwanao inavopenya kuhakikisha inalinda uhai wa Watanzania, inakemea uovu kwa Watanzania, lakini inaenda kumvisha na mtoto kiatu. Hiyo ndio idea yetu. Sisi idea yetu sio kutrendi, maana sisi ni watu wazima, tuna watoto. Hivi vitu tunavyovifanya, kesho mtoto wako atakuuliza, mama ulikuwa waovyo hivyo? Hivi vitu tunavyofanya kwenye mitandao vinaishi. Lazima tuwe na hofu ya Mungu. Kazi ya superstar ni kazi, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Jamii yote inakuangalia wewe, matendo yako. Kama utaleta matendo ya hovyo hovyo, akifanya mmoja tunaangamia wote. Sisi mama ongea na mwanao hatutaki kufanya ujinga huo. Sisi tunamvisha mtoto kiatu kwa maslahi ya taifa letu. Nimalizie kwa kusema nawashukuru sana. Tunaenda kuandika history. Nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niwashukuru wasanii wenzangu mliojitokeza leo, ambao wengine hamko hata mama ongea na mwanao. Mmekuja kuona ni kitu gani mama ongea na mwanao kinafanya. Mkitaka kuigiza mambo mema lazima muwafate watu wema. Na mkitaka kufanya mambo mema kwa maslahi ya mtu binafsi hatuwezi kufika. Tunataka tufanye mambo mema kwa sababu ya taifa letu. Tusitumike tumike tu ovyo. Tutumike kujenga taifa letu. Ukipewa nafasi na Mungu, baki nafasi ya sanaa unapewa na Mungu. Mungu kila mtu anampa dibaji yake. Ukipewa nafasi na Mungu ya kuwa star au mfanyabiashara maarufu au waziri au kiongozi, Mungu akukupa hiyo nafasi, cha kwanza unachotakiwa ni kujiheshimu na kuwaheshimu watu. Ogopa watu, kuheshimu matatizo ya watu, kuwa na sikio la kusikiliza watu. Una uwezo wa kutatua matatizo ya watu, sio kutatua kwa fedha. Hata kauli inaweza kumpa mtu faraja.
Sisi Mama Ongea na Mwanao tunaenda kumpa Mtanzania faraja. Na faraja tunaenda kumpa sio fedha, ni faraja ya kuhakikisha mtoto anavaa kiatu. Nimalizie kwa kuwashukuru. Leo ni siku ambayo nimesema faraja, na wapo wadau hapa watazungumza, mtawasikiliza kwa makini sana, watazungumza ni kwa kudra na upendo wa Mwenyezi Mungu. Natambua mmeacha kazi zenu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kampeni hii inakwenda haraka iwezekanavyo katika jamii ya Watanzania. Tusisahau, namalizia kwa kusema tusisahau uwezo tunao, nia tunayo ya kufanya jambo jema kwa Watanzania kama tukishikamana sisi wote. Tumekuwa tunayabeba majukumu ya kijinga kuyapa kipaumbele, lakini hatubebi majukumu yetu wenyewe kuyapa kipaumbele. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumesema tunabeba majukumu ambayo yatatufanya tuache history hata kesho tusipokuwepo hapa duniani. Na huo ndio msingi wa taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao ambayo tulifundishwa na huyo huyo mama, na leo tena tunamrudia mama kumvisha mtoto wake kiatu.